Michezo oye!
Oye,
Samia Kagera Cup oye!
oye,
Uchaguzi wa serikali za mitaa oye!
oye.
Niwapongeze kwa ubunifu, kwanza kwa kuenzi na kutambua kazi nzuri ambayo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anaifanya ya kuleta mageuzi makubwa ya maendeleo ya michezo nchini, mpira wa soka lakini na michezo yote. Tunaona chini ya uongozi mahiri wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, maendeleo ya michezo nchini yanaendelea kwa kasi kubwa sana na mafanikio makubwa. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa msukumo mkubwa wa maendeleo ya michezo ndani ya nchi yetu na hapa mkoani kwetu Kagera. Niwapongeze kwa ubunifu na kuenzi jitihada nzuri ambazo rais wetu anazifanya katika maendelezo ya michezo nchini. Hongereni sana. Lakini vile vile kile ambacho Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anakifanya cha maendeleo ya michezo nchini ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Niwapongeze nyinyi vijana wadogo zangu, Mbaraza Leodiga Kachebonaho, mbaraza wa Jumuiya ya Vijana ya Chama cha Mapinduzi Taifa, na Comrade Mwenyekiti Faris, mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Kagera. Mmeangalia maono ya Mheshimiwa Rais ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kuhakikisha sanaa na michezo inasaidia katika kutekeleza ajira nchini, kwa sababu sekta hizi zina vijana wengi ambao wana vipaji. Sasa na nyinyi katika kutafsiri ilani ya Chama cha Mapinduzi katika utekelezaji wake na maono ya Mheshimiwa Rais ya kutengeneza ajira na fursa kwa vijana wa Tanzania kupitia sanaa ya michezo na sanaa, nyinyi vijana wetu mkoa wa Kagera mkaona muanzishe hii Samia Kagera Cup, lakini vile vile ndani ya ligi hii mkaona iwe pia ni ligi ya kuhamasisha vijana kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunawapongeza sana, na nitumie nafasi hii niwaombe vijana wa Kagera ambao mko hapa na ambao mnatufuatilia kwenye vyombo vya habari na vijana wa Tanzania wote, tushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27. Kila kijana mwana Kagera, kila kijana Mtanzania, twende tukashiriki, kwa sababu ukiangalia demografia ya nchi yetu asilimia kubwa ni vijana, na sera nzuri ya serikali ya Chama cha Mapinduzi imetoa fursa kubwa kwa vijana kujitokeza kushiriki katika maendeleo. Lakini ili tuweze kusimamia maendeleo na vijana kama washikadau, lazima tuhakikishe tunashiriki kwenye msingi wa usimamizi wa maendeleo ambao ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo niwapongeze kwa ubunifu kupitia michezo, pia kuendelea kuwakumbusha vijana kwamba ushiriki wa uchaguzi wa serikali za mitaa ni wajibu na haki ya kila kijana Mtanzania. Hongereni sana. Niwapongeze wadau wetu, nimewaona rafiki yangu Shaffih Dauda, karibu sana. Wewe ni mdau mkubwa wa michezo nchini, lakini Kagera hujawahi kutuacha, tunakushukuru sana. Nimeona taasisi ya Mtanzania na wenyewe tuko nao na wengine ambao mmekuja kujumuika nasi. Nitumie nafasi hii niungane na Wanakagera katika kuwakaribisha. Mkoa wetu wa Kagera una fursa nyingi. Tunaye mkuu wa mkoa mbunifu, mchapakazi, Mheshimiwa Hajat Fatma Mwassa. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana sisi Wanakagera, mkiwa mna mawazo, kwa vile mmeona fursa nyingi ndani ya mkoa wetu, basi wadau muendelee kushirikiana nasi tuendeleze fursa zilizopo katika mkoa wetu.
Samia Kagera Cup ilianza mnamo tarehe 9 Novemba mwaka huu 2024 ikiwa na lengo na dhumuni la kuhamasisha vijana na wananchi wote wa mkoa wa Kagera waweze kushiriki ifikapo Novemba tarehe 27 katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano haya yamekuwa yana chachu kubwa katika mkoa wetu, yameweza kuleta hamasa tofauti tofauti katika halmashauri zote 8 za mkoa wetu. Kulikuwa kuna mechi za home and away ambapo kila wilaya ama ile halmashauri iliweza kuparticipate home na ikaweza kwenda away, na mpaka leo tumefikia fainali tarehe 23.
Zinakutana timu kati ya Karagwe FC na Biharamulo FC. Na pia imecheza mechi ya awali hapa ya mshindi wa tatu ambapo ilikuwa ni Misenyi FC pamoja na Bukoba Mjini FC, lakini mshindi wa tatu ni Bukoba Mjini FC. Kwa hiyo leo hii kwenye hii fainali tunaenda kupata bingwa ambaye atakuwa ni bingwa wa Samia Kagera Cup. Mashindano haya mgeni rasmi yatakuwa ni endelevu, tumeanza mwaka huu lakini na mwakani ataendelea na miaka itakayofuata. Kikubwa kwa dhamana ya kama waandaaji ama kamati ya Samia Kagera Cup, tunaishukuru sana ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kagera chini ya mkuu wetu wa mkoa mama yetu Fatuma Mwassa, ametupa ushirikiano mkubwa katika maandalizi haya mpaka tunafikia hapa leo, lakini zaidi viongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia na serikali kwa ujumla, namaanisha viongozi wa mkoa. Lakini zaidi ya yote tunawashukuru wananchi wote wa Kagera ambao wameweza kuisambaza ujumbe huu mahususi wa kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Na leo tunajionea hapa kwamba tunakuja kwenye huu mtanange wa fainali, tunaenda kuangalia nani atakuwa bingwa.